Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe.
Salamu katika jina la Yesu. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya asubuhi ingine njema ambayo Mungu ametupa tukaweze kushiriki pamoja katika neno lake, ambao siku ya leo inatoka katika kitabu cha Yoshua mlango wa 6 mstari wa 1 mpaka 6. Napenda kuzungumzia kuhusu vita vyetu dhidi ya ngome za maisha. Katika maisha haya tunapitia ngome nyingi. Katika maisha haya tunapitia changamoto nyingi, changamoto ambazo tunakutana nazo kila siku. Yaani maisha yetu imejawa na changamoto aina nyingi. Na ni vyema tuangalie katika neno la Mungu linasema nini kuhusu vile tunaweza kukabiliana na vile tunaweza kupigana na vita ambayo tunapatana nazo katika maisha yetu. Enda nami katika kitabu cha Yoshua mlango wa 6, mstari wa 1 mpaka 6. Nitasoma. Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Yoshua, tazama nimeutia Yeriko katika mkono wako, na mfalme wake na mashujaa wake. Nanyi mtauzunguka mji huu, watu wote wa vita, mkauzunguke mji mara moja. Fanya hivi siku 6, na makuhani 7 watachukua tarubeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku. Na siku ya 7 mtauzunguka mji mara 7, nao makuhani watapiga tarubeta zao. Kisha itakuwa watakapopiga hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale, na hao watu watapanda, kila mtu akiendelea mbele kukabili. Mstari wa 6. Basi Yoshua mwana wa Nuni akawaita makuhani akawaambia, lichukueni sanduku la agano, tena makuhani 7 na wachukue tarubeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya sanduku la Bwana. Baba, ni asante kwa neno lako. Ninaomba ukatuzungumzie asubuhi ya leo, ukatutie nguvu kupitia kwa neno lako, maana neno lako ni chakula cha uzima. Baba, tulishe wakati huu ambapo umetupa ili tukaweze kupata nguvu katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Kitabu kile ambacho nimesoma cha Yoshua, tunajua historia ya wana wa Israeli vizuri, vile walivyoingia katika mji nchi ya Kanaani baada ya kuvuka mto Yordani. Na tunajua vizuri kwamba Mungu alikuwa pamoja na wana wa Israeli tangu walipotoka nchi ya Misri, alikuwa pamoja na wao. Na tunapoingia katika kitabu hiki na tunapozungumzia kuhusu vita vyetu dhidi ya ngome za maisha, ni vyema tugundue ya kwamba katika maisha tunakutana na mambo mengi ambao ni kama ukuta wa Yeriko. Wewe na mimi tunakutana na mambo ambao ni vizuizi, ni changamoto katika maisha yetu. Hizi ndizo ninazoziita ngome. Ni vyema tugundue ya kwamba tunapoingia katika vita hivi ili tukaweze kushinda, ni lazima tukaweze kukabiliana, ni lazima tukaweze kupigana na ngome hizi. Dunia hii ni dunia ambayo imejawa na changamoto nyingi, na ni vyema tugundue ya kwamba ni lazima tukabiliane na changamoto hizi. Ingawa Mungu alituambia kwamba atakuwa pamoja nasi, kuna jukumu letu yako Mkristo mwenzangu ya kukabiliana na ngome hizi. Kuna mambo kadhaa ambayo napenda kuzungumzia siku ya leo, na nina uhakika ya kwamba tutaenda kujifunza mengi kuhusu vita vyetu dhidi ya ngome za maisha.
Jambo la kwanza, tunahitaji ujasiri. Unaposoma katika mstari wa kwanza, angalia vile Mungu alivyomwambia Yoshua. Alimwambia atakuwa pamoja naye. Mstari wa kwanza na wa pili, unaona ya kwamba Biblia inasema ya kwamba mji wa Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hakuna mtu aliyetoka wala hakuna mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake. Tunahitaji ujasiri tunapokabiliana na ngome za maisha, what we call confidence, kwamba yule ambaye ameahidi ni mwaminifu na atatenda. Kumbuka aliambia Joshua kwamba ameutia mji wa Yeriko na mfalme wake na majeshi wote ameutia mkononi mwa Joshua. Kwa hivyo Mungu ametuahidi kwamba atakuwa pamoja na sisi. So kile tunachokihitaji katika vita hivi, tunapokabiliana na ngome za maisha, tunahitaji ujasiri. Mara nyingi tunakutana na ngome. Sijui ni ngome gani ambayo unakutana nalo katika maisha yako, ama umewahi kutana nalo katika maisha yako, ambayo imekuwa changamoto katika maisha yako ya Kikristo, ambayo imekuwa changamoto katika maisha yako unapoishi katika dunia hii. The Bible is telling us we need to face the battle with confidence. Ni lazima tukabiliane vita hivi kwa ujasiri. Ndio maana Mungu alimwambia Yoshua kwamba atakuwa pamoja naye. Tunapoangalia mlango wa kwanza kuteremka, Mungu alimwambia Joshua, nitakuwa pamoja nawe kila wakati. Kwa hivyo tunahitaji kuwa na ujasiri katika maisha haya. Jambo la pili, tunapoangalia hiyo jambo tu, ni lazima tuweze kukabiliana. We must confront. We must confront what? Ni lazima tukabiliane na nini? Jambo la kwanza, tukabiliane na nguvu zote ambazo ziko katika dunia ambayo tunaopitia. Nguvu zote ambazo tunakutana nazo katika maisha hii. The person of God. Ni lazima tujue the position of God. Ni lazima tujue the power of God. Tujue Mungu ana nguvu. Kwa mfano, kuna ugonjwa wa corona ambao umetikiza dunia yote. Ni lazima tuweze kukabiliana. We must confront. Mungu alituambia vita hivi ni vyangu. Lakini Mungu hatatoka mbinguni akuje kupigana vita. Anatumia sisi binadamu katika vita vyake. We must confront. Ni lazima tukabiliane. Tukabiliane tuweze kuangalia ile jambo ambayo iko mbele yetu and we confront. Haijalishi ni kipi ambacho unapitia katika maisha haya. Je, wewe na mimi tumeweza kukabiliana? Je, wewe na mimi tumeweza kuangalia kile kitu na tukaweza kujitia nguvu ya kuendelea mbele? Biblia inasema ya kwamba mji wa Yeriko ulikuwa umefungwa, lakini ilikuwa ni lazima Joshua na wana wa Israeli wafuate maagizo ya Mungu. Ilibidi waweze kukabiliana na maisha haya, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba mstari wa kwanza, Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka na hapana mtu aliyeingia. Kwamba mji ulikuwa umefungwa. Kuna mambo labda katika maisha yako ambao inakaa kama mji wa Yeriko. Unapoangalia mbele huoni tumaini. Unapoangalia kando hakuna tumaini la kuendelea mbele. Lakini Biblia inatuambia siku ya leo tukaweze kukabiliana. We confront. Doesn't matter whatever is happening in your life, whatever is happening in your situation, but you need to confront. Jambo la pili, tumesema ya kwamba ni lazima tuwe na ushujaa, ujasiri tunapoangalia katika mambo ambayo tunayoyapitia. Na tunapokuwa na ushujaa huu, Angalia vile Musa alivyoambia Joshua kwamba Bwana atakuwa pamoja nawe. Kwa hivyo ujasiri unahitajika katika mambo ya Mungu. Ujasiri unahitajika kwa mambo ambayo tunayapitia. Kwanza ni lazima angeingia katika mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu alikuwa kuwe na priest saba, makuhani saba wakiwa wamebeba pembe za kondoo. Tena kulikuwa lazima wabebe sanduku la agano. Tunapoingia, tunapopigana vita vya Mungu na tunapopigana vita dhidi ya ngome za maisha, ni lazima tuwe katika mpango wa Mungu. The big question is, are you in God's plan? Ama yale ambayo unayafanya kulingana na mpango wako, kulingana na vile unavyofikiria. Ni lazima tena katika ujasiri tuweze kuweka imani yetu ndani ya Mungu. We must rely and put our faith in God's power. Israeli ilikuwa lazima wajue kwamba vita na ushindi haupatikani katika maisha yao, unapatikana katika Mungu. Sijui ni lipi ambao katika maisha umefika mahali ambapo you've been relying about your own power. Umekuwa ukitegemea nguvu zako, umekuwa ukitegemea hela zako, umekuwa ukitegemea marafiki. Kuna wakati ambapo Mungu anataka kutufunza katika vita hivi dhidi ya ngome za maisha, ni lazima tuweke tumaini letu ndani ya Mungu peke yake, kwa sababu ilikuwa ngumu sana. Imagine wana wa Israeli wameambiwa wazunguke mji wa Yeriko siku mara moja kwa siku, na siku 6 wafanye hivyo, na siku ya saba wazunguke mara saba. It looked like, God, are you serious? Ilionekana kwamba Mungu kweli uko serious, tuzunguke mara moja. Lakini ilikuwa lazima wana wa Israeli wategemee Mungu peke yake. Ni lazima tumtegemee Mungu katika maisha yetu kwa ujasiri, in confidence. We must put our lives in God. We need to stop doing our things through our power. Ni lazima tumtegemee Mungu, sababu Biblia inasema ya kwamba anayetegemea nguvu zake, anayetegemea hekima yake amelaaniwa. Lakini yule ambaye anategemea Mungu ana nguvu na ana uwezo wa kukabiliana na kila jambo ambao atakutana nao katika maisha yake. Wapendwa, siku ya leo, vita vyetu dhidi ya maisha, tunahitaji tukapigane vita hivi kwa kukabiliana. We must confront. Haijalishi ni lipi ambao tutaconfront katika maisha yetu. Marafiki ambao labda ungeweka kando. Kuna watu ambao hawana, they don't add value in your life. Unawaweka kando. Ni lazima tukabiliane na tuweke Mungu peke yake katika maisha yetu. Jambo la pili, tunahitaji ujasiri. Ujasiri, tujue ya kwamba si kwa nguvu zetu, ni kwa nguvu za Mungu. Na tunapofanya hivyo, haijalishi kile na kipi ambacho tunakutana nacho katika maisha yetu, we shall surely overcome. We shall surely overcome. Kwa sababu vita vyetu dhidi ya ngome za giza na za maisha ni vita ambavyo tunahitaji Mungu peke yake. Kuna mambo mengi ambayo tunakutana nao kama Wakristo. Kuna changamoto nyingi ambazo tunakutana nazo kama Wakristo. Lakini tunapoweka Mungu katika maisha yetu, tunapompa nafasi katika maisha yetu, haijalishi yale ambayo tunakutana nayo. I call upon all of us kwamba tukaweke tumaini letu ndani ya Mungu. Angalia wana wa Israeli walipoweka tumaini yao ndani ya Mungu, walizunguka siku 6, siku ya saba wakazunguka mara saba, wakapiga tarumbeta, wakapiga kelele na ukuta wa Yeriko ukaanguka chini. Haijalishi ile ambao ni changamoto, the strong pillar ambao tunaweza tegemea ni Mungu peke yake. Changamoto zile tunakutana nazo zinaweza kuwa kama ukuta wa Yeriko.
Lakini utaweza kuanguka chini iwapo tutaweka tumaini letu ndani ya Mungu. Ni ombi langu kwamba sisi wote tutaweka tumaini letu ndani ya Mungu, na ngome zote ambazo tunazokutana nazo, ngome za kukuwa na shida, the economic challenge that we are facing today, the pandemic of corona that we are facing today, inaweza kuwa ngome, lakini tunapoweka Mungu mbele atatushindania. Wapendwa, vita si vyetu, vita ni vya Mungu. Tukaweze kuweka tumaini letu ndani ya Mungu, na tukiweka tumaini letu ndani ya Mungu atatushindania. Bwana awabariki. Amen.
Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wakupewa sifa na utukufu na heshima.